Ebana, moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii this time around ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima bilionea Laizer. Bilionea ambaye ameweza kujitokeza siku za hivi karibuni ni baada ya yeye kuwa amepata madini ya Tanzanite. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameanza kuvifanya bilionea Laizer vimeonekana na vitu positive katika jamii, nataka nikusogeze navyo mwishoni mwa video hii. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kushare kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kufanyika mapema hii leo ni kwamba bilionea Laizer ameweza kutangaza rasmi kwamba anataka afungue shule yake, yani anataka afungue shule ambayo itaanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kuishukuru jamii yake. Lakini alikadhalika bilionea Laizer amesema kwamba ana uhitaji mkubwa wa kuonana na Rais Magufuli pale ambapo kutakuwepo kuna uwezekano na itakuwa ni jambo la heri. Tofauti na hilo, tofauti na kutangaza kujenga shule, tofauti na kumuomba au kuomba aweze kuonana na Rais JPM, rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini bilionea Laizer ametangaza kuchinja ng'ombe 6 nyumbani kwake ili ndugu wafanyakazi, jamaa na marafiki waweze kushiriki kwa pamoja mafla au kuweza kujipongeza kwa kile ambacho kimeweza kuhappen. In case you don't know, ni kwamba bilionea Laizer ni Mtanzania wa kwanza ambaye amefanikiwa kupata madini ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8, kitu ambacho si kidogo kabisa. So kuniwekea maoni yako.